أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi cha Allah na kipenzi chetu, mtetezi wetu, shafii wetu, mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukutanisha hapa katika nyumba yake hii tukufu, katika usiku huu mtukufu, katika siku hii tukufu, tuomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehema zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chetu na kipenzi chake mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunamwomba ya Rabbi atutatulie shida zetu na matatizo yetu, wale wagonjwa hospitalini na miongoni mwetu, ya Rabbi awaondolee magonjwa yao na awarejeshe pamoja nasi wakiwa na siha na afya, na awafanyie subra na taisir na tashili katika mitihani yao, na sote Allahumma amin. Watukufu wa Islam, tuko katika darsa yetu ya siku ya Alhamis ambao kwamba tunasimulia visa vya wema waliotangulia katika masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na lengo kuu kama tunavyosema siku zote mwanzo wa durusi zetu katika simulizi hizi, katika visa hivi vya hawa wema waliotangulia, kuna kuongezeshana imani baina yetu na kuthibitishana nyoyo kwa kuona mitihani ambayo kwamba iliwapata masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunajilinganisha, kisha inaposhuka mitihani mingine kwetu inakuwa ni kama vile uns kupata kiliwazo kwa kuangalia wenzetu walipopata tabu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelisema jambo hili kwenye Qur'an Karim kwamba katika kusoma visa vya wema kuwe kunachukuliwa ndani yake mazingatio. Akasema katika mwisho wa suratu Yusuf, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, hakika katika simulizi zao hao mitume na hao wema kuna zingatio kubwa kwa wale ambao kwamba ulul albab, ambao kwamba wenye akili. Na anasema katika sura nyingine, wa kullan naqussu alayka min anba'i ar-rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, tunasimuliwa katika hivi visa vya watu wema, na anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ndani yake ma nuthabbitu bihi fuadak, yamo ambao kwamba yatauthibitisha na yataufanya moyo wako utulizane kwa kuangalia yale ambayo kwamba yamewapata. Katika wiki zilizopita tulimzungumzia sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba ni Mus'ab bin Umair. Tukamzungumza kwa kadri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuwafikisha, na tukaona jinsi alivyoweza kuanguka katika viwanja vya vita akiwa ni shahidi baada ya kuuawa, kukatwa mikono yake yote miwili na kuanguka chini, akawa ni miongoni mwa mashahidi ambao kwamba wamekufa katika vita vile vya Uhud. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunamzungumza sahaba mwingine wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye anatambulika kwa jina la Abu Lubaba. Abu Lubaba. Na unwani iliyowekwa juu kumzungumza sahaba huyu ni unwani inayosema ama innahu law atani lastaghfartu lahu, Lau kama yeye Abu Lubaba angelinijia basi ningelimtakia msamaha. Maneno haya ameyasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa sahaba huyu Abu Lubaba. Chanzo ni nini mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno haya kwamba lau kama angelinijia Abu Lubaba kuniomba kutaka nimwombee msamaha, basi ningelimuombea msamaha? Chanzo ni nini mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema maneno haya? Fi sanati athaniyati qabla alhijra, katika mwaka kabla ya kufanyika hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa miaka miwili kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kuelekea Madina kwa muda wa miaka miwili, kharajat qawafilu lhujaji min mushriki Yathrib, ulitoka msafara wa mahujaji katika washirikina ambao kwamba walikuwepo wanaotoka katika mji wa Yathrib ambao ndio Madinatul Munawwara. Sisi tunasema siku zote katika durusi zetu kwamba hii Madina jina lake lilikuwa likifahamika kwamba inaitwa Yathrib kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuuita mji huu Al-Madina Al-Munawwara. Sasa anasema kabla ya mwaka wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kugura kutoka Maka kwenda Madina, kulitoka kikundi cha washirikina ambao washirikina wale ni washirikina wa Madina wa Yathrib, walitoka kukusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Makka, Baitullah, muyammimatan wajhaha shatra Makkah turidu alhajj, walikuwa wakikusudia kwenda kutekeleza ibada ya hija hawa washirikina. Mtu anaweza akajiuliza, sasa mbona hawa ni washirikina lakini waenda kutekeleza haji? Kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufaradhisha haji, Waarabu wenyewe walikuwa na haji yao, walikuwa wakiitekeleza kwa namna yao wanavyofahamu wao, sio kwa mafunzo ya Kiislamu. Kwa haji ilikuwepo kabla ya kuja Uislamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Ibrahim, waadhim fi nnasi bilhaji yatuka rijala wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Kwa hiyo ilikuwepo, lakini sio kwa namna hii ambayo kwamba ipo kwa sasa hivi. Kwa hiyo hawa washirikina walitoka Madina wanaelekea Maka kwa ajili ya kutekeleza haji. Wa kana fi sufufi hadhihi alqawafil almushrika, katika msafara huu wa washirikina hawa walikuwepo 70 rajulan wa mraatani qad i'tanaqu alislam, walikuwepo watu 70 na wanawake wawili ambao kwamba wameukubali Uislamu. Wao wamejiunga na ule msafara wa washirikina unaenda Maka, lakini wao wakiwa tayari ni Waislamu, sababu Uislamu ulikuwa tayari umekuja, lakini tu mtume hajagura kwenda Madina. Wa aqbalu ala Makka, hawa watu 70 na hawa wanawake wawili walijiunga na ule msafara unaoelekea Makka, wakajiunga na washirikina ikiwa wanaelekea Makka. Wahum yumannuna nufusahum biliqa'i nabiyihimul karim sallallahu alaihi wasallam. Kwa wale washirikina wao walikuwa wanakusudia kwenda Maka kutekeleza haji, lakini katika ule msafara kulikuwa na watu 70 na wanawake wawili tayari wao wakiwa Waislamu. Wao lengo lao walikuwa wakenda wakitamani kwenda kukutana na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa sahibi dinihim alqawim, na walikuwa wanatamani kwenda kukutana na mjumbe wa hii dini ya Kiislamu ambaye ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Faqad amana bihi, waliamini kathiru minhum, miongoni mwa watu wengi walikuwa wameamini. Qabla an taktahila a'yunuhum bimar'ah, walikuwa wameamini kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam ilhali walikuwa bado hawajamuona. Wao wamesikia tu kuna mtume yuko Maka, yuko hivi yuko hivi yuko hivi, na alifikisha ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yule sahaba tulimsoma katika wiki iliyopita, Mus'ab bin Umair, ambaye alitumwa yeye kwa ajili ya kwenda kuwapelekea watu kule kuwafundisha dini ya Kiislamu. Kwa wengi waliamini watu wa Madina Yathrib walikuwa bado hawajamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ilikuwa ikitokea nafasi ya msafara wote unakwenda Maka, basi watu huwa wanajiunga wanakwenda pamoja. Wama in wafau Makka, Hawakukuwa mchukua muda mrefu mpaka wakaingia Makka, hatta waadu rasula salawatullahi alayhi ala liqai sirran. Walipoingia tu katika mji wa Makka wakakutana, wakapanga mkutano wakutane na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siri, wale watu 70 na wanawake wawili. Fi thani yaumin min ayami tashriq, katika siku ya pili katika yale masiku ya ayamu tashriq. Hapa tutaeleza faida kidogo. Tukisema ayamu tashriq ni yale masiku ambayo kwamba yanayofuata baada ya siku ya Eid al-Adha. Ile Eid al-Adha, sikukuu ya mfunguo tatu inapoingia, ile mwezi 11, ile baada ile siku ya Eid mwezi 10, mwezi 11 na mwezi 12 na mwezi 13, zile zaitwa ayamu at-tashriq kisheria na kifiqhi inaitwa hivyo. Na Muislamu haruhusiwi, ni jambo ambalo kwamba alipendezi kufunga katika siku zile, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameziita siku hizi ni ayamu aklin wa shurbin, ni masiku ya kula na kunywa. Kwa hiyo hawa Waislamu hawa 70 na wanawake wawili walipoingia Makka tu wakaweka mkutano wakutane na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siri katika haya siku ya pili ya ayamu tashriq, ina maana mwezi 12 wakutane na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakana mawdhi'u liqa'i, na ilikuwa sehemu ya makutano yao inda aljamrati alula min Mina, sehemu inaitwa jamrati alula, ni ile sehemu ambayo kwamba leo watu wanapiga mawe, sehemu ile wanaenda kupiga mawe, ndio walipopanga pale wakutane maeneo yale. Sehemu hiyo iko sehemu yaitwa Mina kule Makka ipo. Ama waktuhu, ama wakati wa mkutano wao ambao kwamba walipanga kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni wakati ambao kwamba athuluthul akhir, ni muda wa usiku wa mwisho kabisa, yani kwenye saa 10 huko saa 9, majira ya saa 10 ndio mkutano wao ufanyike. Khaufan, kwa kuogopea, min an ta'lama Quraish, walikuwa wanaogopa Makureishi wasije wakajua kwamba wamepanga mkutano wakutane na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mikutano yote ya siri huwa inafanyika usiku, haifanyiki mchana wala jioni, inafanyika usiku kwa sababu watu wamelala, wamepumzika. Hata mambo mingi ya ajabu ajabu huwa yanafanyika usiku muda mkubwa. Fallailu satarun, kwani usiku ni wenye kustiri. Wadunya naima, na dunia imelala. Illa quluba almu'minin, isipokuwa nyoyo za waumini ndio wakati ule ndio siku macho. Wa hunaka, baada ya kupangwa mkutano, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana na hawa watu kutoka Madina, Yathrib, watu 70 na wanawake wawili. Wa hunaka saida almu'minuna as-sabiquna min al-ansar, hapo walipokutana wakafurahi wale waumini wa mwanzo katika Ansar, biliqai nabiyihim sallallahu alaihi wasallam fi najwatin min Quraish, wakiwa wako mbali na macho ya Quraish. Mkutano umefanyika mbali kidogo, Mina, nje kidogo. Leo ni sehemu ambayo kwamba mahujaji wanakwenda kule kwa miguu, ni sehemu wanakwenda miguu, lakini ni nje kidogo kutoka pale Makka, ni nje kidogo. Kwa kule ndio ukafanyika mkutano. Wa hunaka aidan, na mkutano ulipofanyika huko, basatu aidiyahum ilayhi waqalu, walinyoosha mikono yao wale watu 70 na wanawake wawili, wakanyoosha mikono yao kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa wanawake waliashiria tu namna hii, lakini wale wanaume wakanyoosha mikono yao wakenda wakamshika Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia maneno haya, wakamwambia tumekuchagua wewe ya Rasulullah, fanahnu ahlul hurub, sisi ni watu wa vita, wa ahlu silah, warithnahu kabiran an kabir, haya mambo ya uvita na mambo ya kushika silaha tumeyarithi kutoka kwa wazee wetu na wazee wetu. Kwa maana hawa maansari walipokuja hapa Makka walikuwa wamekuja kumpa ahadi Mtume ya kumkaribisha, lakini wanamuelezea sifa zao walizokuwa nazo. Wanamwambia sisi kama utakuja kwetu Madina, tambua yafuatao, kwamba sisi kwanza tutakulinda, lakini sifa zetu sisi ni watu wa vita, twaviweza vita, na ni watu wa kushika silaha, silaha pia twaziweza. Thumma bayauhu, wakakubali kumlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala an yamna'uhu mimma yamna'una minhu anfusahum Wa nisaahum wa abnaahum, wakamwambia tutakulinda wewe kama vile tunavyolinda wake zetu na watoto wetu. Karibu sana Madina, mji ambao kwamba ni mji mzuri, na sisi ndio tutakukaribisha na tutakupa himaya na ulinzi kama ulinzi tunawapa watoto wetu na wake zetu na mali zetu. Maansari wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamkaribisha Madina kwa maneno hayo. Wa an yarhala ilayhim huwa wa ashabu, wanamkaribisha Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye na masahaba zake, wanamwambia karibu Madina, tutakufanyia kukulinda kila kitu. Wa kana fi tali'ati almubayi'in, alikuwepo katika wale watu ambao kwamba waliompa Mtume sallallahu alaihi wasallam ahadi, miongoni waliompa ahadi Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kumlinda alikuwemo huyu Abu Lubaba, huyu sahaba wetu tunamzungumza leo, Abu Lubaba Rifaatu bin al-Mundhir, jina lake ni Rifaa bin al-Mundhir, alikuwemo miongoni mwao mwa wale watu 70, yeye ni miongoni mwao. Kwa hiyo yeye naye ni miongoni mwa watu walimpa Mtume mkono sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, mimi nakuahidi ukija Madina nitakulinda kama ninavyomlinda mtoto wangu, mali yangu na mke wangu, nitakupa kila aina. Huyo Abu Lubaba alikuwemo miongoni mwao. Wa qabla an yanfadda haulai almu'minun almubayi'un an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kabla hawajaondoka pale ile sehemu ya mkutano, hawajatawanyika, Mtume sallallahu alaihi wasallam ikhtara min zuamaihim 12 rajulan, akachagua miongoni mwa wale watu 70, akachagua watu 12 wawe ni miongoni mwa kama vile wa viongozi. Wale watu 70 akachagua miongoni mwao watu 12. Ja'alahum nuqabaa alaihim, akawajalia kama ndio wasimamizi wa wale wengine wao. Wakana fi jumlati nuqaba, lakini akawa miongoni mwa wale watu waliochaguliwa awe ni kama vile ni msimamizi na mwangalizi mwa wenzi wao, ni huyu sahaba ambaye kwamba tumuongelea leo, Abu Lubaba. Mpaka hapa tuko sawa. Ada Abu Lubaba ila Yathrib, watu baada ya kuisha ule mkutano pale Makka, wao hawakuji, wale washirikina wa Makka wa Madina hawakuwajua wale lengo lao kabisa. Wao walijua wale nao kama wao tu wamekwenda, msafara umekwisha, watu wanarudi sasa. Ada Abu Lubaba ila Yathrib, akarudi huyu Abu Lubaba kurudi Yathrib ambayo ndio Madinati Almunawwara, maa taliati almu'mina, pamoja na kikundi cha waumini, farihina, wakiwa wana furaha, bima atahumullahu min fadli, kwa zile fadhila alizowapa Mwenyezi Mungu. Fadhila gani? Wametoka Madina wamekwenda mpaka Maka, wamekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafanya naye mkutano, wakamwahidi waliomwahidi. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha kubwa mno, wamekutana na mjumbe wa Mwenyezi Mungu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wanazisikia tu habari zake kupitia Mus'ab bin Umair kwamba kule Maka kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Leo wameyakuta yale mambo, wamemuona Mtume kwa macho yao. Kwa hiyo wakawa ni watu wa mwanzo kabisa. Kwa hiyo fadhila yao, furaha yao ilikuwa ni kubwa. Bilijtimai ila nabiyihim sallallahu alaihi wasallam, kwa kukusanyika na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqidina alazma, wakiwa wameweka azma katika nyoyo zao, ala alwafai bishurutihi albay'a, juu ya kutekeleza yale masharti ya bai'a. Bai'a ni yale masharti waliyoweka kule kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mkutano, wameweka kwenye azma zao kwamba watayatekeleza yale masharti, watatii sheria ya Mwenyezi Mungu, watamtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama Mtume sallallahu alaihi wasallam atafanya msafara wa kutoka Makka kuja Madina, watampokea na watamlinda kama vile wanavyolinda mali zao na watoto wao. Walikuwa hayo mambo wameyaweka kwenye nyoyo zao na wanayafahamu. Thumma adhina Allahu linabiyihi sallallahu alaihi wasallam bilhijra, kisha Mwenyezi Mungu akampa idhini mtume wake kufanya hijra, agure sasa atoke Makka ende zake Madina, kwa sababu hili tukio lilifanyika kabla ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam al-bai'a. Mtume alifanya bai'a na mahawa Ansar ambao walikuja mara ya kwanza, wakaja mara ya pili, kisha Mwenyezi Mungu akatoa idhini watu wahamie Madina. Fayammama wajhahu shatra al-Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakusudia kufanya hijra kuelekea Madina, wa ma'ahu, akiwa pamoja nayo katika ile hijra, Swafiyuhu wa khaliluhu, kipenzi chake, wa sahibuhu, na rafiki yake Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, akiwa yuko pamoja na sahaba na mkwewe Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Sisi tunajua fadhila za Abu Bakar. Abu Bakar ni Siddiq kwa sababu ni mkwe, alimsadikisha Mtume katika kila jambo, lakini pia alipata bahati ya kuwa mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumuozesha Mtume binti yake Aisha radhiyallahu anha. Lakini vile vile Abu Bakar ndio khalifa wa mwanzo kupewa ukhalifa baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndio alikuwa khalifa baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walitokeana kutofautiana kidogo, nani awe khalifa, nani atakuwa kiongozi. Mtume amekufa siku ya Jumatatu, lakini akazikwa siku ya Jumatano, ili kuweza kupisha nani achaguliwe kiongozi kwanza. Na pale walikuwa Ansar wanasema watu wa Madina, kiongozi atoke kwetu, sisi ndo tuliwapokea nyinyi, vipi mtoe kiongozi? Ukatokea mzozo pale katika Saqifa Bani Saida, lakini baadaye wakakubaliana wote juu ya uongozi wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu awe ndio kiongozi. Na alipowekwa kiongozi wa masahaba, yeye akasimama akawahutubia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ayuha nnas, enyi watu, inni qad wulitu alaikum, mimi nimepewa utawala juu yenu, walastu bikhairikum, mimi sio mbora wenu. Sio kama mimi leo ni mtawala nimechaguliwa kiongozi mkaona kama mimi ni kiongozi. Fa in raaitumuni ala haqqi, mkiniona nimesimamia haki, fa a'inuni, nisaidieni. Wa in raaitumuni ala batili, mkiniona mimi niko katika ubatili napotea, fasaddiduni, niekeni sawa. Hebu angalia, huyo ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, anachaguliwa kiongozi wa waumini, alafu anazungumza maneno kama hayo kwamba mimi sio bora kwanza kwenu nyie, wako watu ni bora kuliko mimi, lakini mkiniona niko sawa nifuateni, mkiniona nimekosea niekeni sawa. Kisha akawaambia, yule aliyekuwa dhaifu miongoni mwenu na yule aliyekuwa na nguvu miongoni mwenu, kwangu mimi wote ni sawa. Sitombagua huyu wala sitomweka huyu bora wala huyu bora, bali yule anajiona ana nguvu akamdhulumu mtu asiyekuwa na nguvu, mimi ni mwepesi kwake yeye kuichukua ile alichokidhulumu nikamrejeshea yule aliyedhulumiwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hijra yake hii aliongozana pamoja na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Fama in wafa ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam masharifa Yathrib, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokaribia kuingia katika mitaa ile ya Yathrib kuingia Madina, hatta zahafatil madinatu kulluha listiqbali naziliha alazim, Madina yote ilisimama yote, watoto, wanawake, watu wazima, wanaume, wote walikuja kumpokelea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaja pale kila mtu na upokeaji wake, hao wanafurahi au wako juu ya miti wanamsubiria Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaingia Madina, watarhibi binabiyiha alkarim Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Abu Lubabata, na alikuwa huyu Abu Lubaba ambaye twamzungumzia leo, fi taliati almustaqbilina almurahibin, alikuwa miongoni mwa watu ambao kwamba wako mbele mbele katika kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa marratil ayyam, masiku yakapita, Mtume yuko Madina tayari, maisha yanakwenda huku, sheria inashuka, hukumu zinashuka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ursiyat qawaidu daulati alislam, Madina pale ndio dola ya Kiislamu ikasimamishwa, ikaweka sawa. Wa adhina Allahu linabiyihi sallallahu alaihi wasallam bil jihad, Mwenyezi Mungu akampa idhini mtume wake kupigana jihadi, kwa sababu kipindi cha Makka chote mtume hakuruhusiwa kupigana jihadi. Miaka 13 yote aliyokaa Makka anawajenga watu kiitikadi tu, anawajenga watu wamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anawajenga watu kumpenda yeye na kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuruhusiwa mtu kuinua upanga wake. Lakini alipoingia Madina tayari akapewa idhni, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir.
Alladhina ukhriju min diyarihim, wale ambao kwamba wametolewa katika miji yao bighairi haki, pasi na haki yoyote, kwa kuwa tu wao wamemwamini Mwenyezi Mungu, wakahamishwa Makka, wakahamia Madina, wakapewa idhini wapigane jihadi. Sasa wawalipize na wawasimamishie upanga. Wa adhina Allahu linabiyihi sallallahu alaihi wasallam biljihad wa azama ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam ala liqa'i al-mushrikina fi Badr. Vita vya mwanzo vikatokea Badr, Mtume kakusudia kwenda kupigana na makafiri katika viwanja vya Badr. Falamma fasala jaishu almuslimin, jeshi la Waislamu lilipotoka sasa kuelekea Badr, kuiacha Madina kwenda kupigana na wale washirikini, mutawajihan liliqai aduwihi wa aduwi la, kwenda kukutana na adui wa wao na adui wa Mwenyezi Mungu na adui wa Mtume. Kana fil jaishi Abu Lubaba, katika lile jeshi miongoni mwa watu waliotoka katika kwenda kupigana alikuwemo Abu Lubaba. Wa huwa yatashawaqu ila aljihad, akiwa na shauki kubwa na yeye kwenda kupigana huyo Abu Lubaba. Wayumanni nafsa bil istishhad, huku nafsi yake akiitamanisha kwamba huko unakwenda kuuawa ili upate kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaiambia nafsi yake unakwenda vitani na ukifika vitani utauawa, na kinachofuata baada ya kuuawa ni kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakinna ar-rasul al-karim, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam raddahu min ba'dhi tariq, alimrejesha huyu Abu Lubaba katikati ya njia. Watu wako kwenye msafara, akamwambia wewe, hebu subiri kwanza, simama. Wastakhlafahu ala almadina, akamwambia hatuwezi kutoka sote sisi tukauacha mji uko peke yake wa Madina bila ya mtu mzima kule. Rudi wewe Abu Lubaba ukasimame kule, uwe ni khalifa, mimi nikiwa niko jihadi. Mtu anataka kutoka kwenda jihadi na tayari amevaa silaha zake na anatamani kwenda kupigana, sio kwamba masala kwamba anatoka au usitoke, tayari ametoka, lakini anarejeshwa, anaambiwa rudi ukawe khalifa katika mji wa Madina. Wa amarahu birrujuu, Mtume akamwamrisha kurudi Abu Lubaba. Faadhana Abu Lubaba lilamri, Abu Lubaba akaikubali ile amri, akawa hana njia, kwamba kaambiwa na Mtume, wewe bwana rudi ukakae Madina, tusitoke sote, wewe rudi Madina. Akakubali pale pale. Waada adrajahu wa fi nafsi ghussa, akarejesha mikoba yake, lakini kwenye nafsi yake kuna donge hapa limemkaa, kwamba kwa nini na mimi sijashiriki, kwa nini na mimi sijaenda, kwa nini mimi sija nini. Wa fil fuadi hasra, na katika kifua chake kuna majuto. Walakinna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qad amar, lakini Mtume ameamrisha. Wa amru rasul sallallahu alaihi wasallam la yurad, na amri ya Mtume hairejeshwi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiamrisha jambo lifanywe, basi hakuna kutaraddad, hakuna kusema je nifanye au nisifanye au vipi. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'anul Karim, innama kana qawla almu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Kauli ya mu'min anapoitwa katika jambo linalomhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, amri imekuja ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, hana haja ya kushauri nafsi yake, kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wama kana limuminin wala mu'mina, haiwi kwa mu'mini mwanamme wala mu'mini mwanamke, idha qada Allahu wa rasuluhu, anapohukumu Mwenyezi Mungu na mtume wake amran, amri yoyote yoyote ile, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, ikawa yule mu'min ana khiyari baina ya kufanya na kutokufanya, achagua. Haiwi kwa mu'min. Ndio maana baadhi ya wanawachuoni wanasema kumukhalifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni maasi ya makubwa. Wengi wanaochuoni wanasema hivyo, amri ya mtume haitakiwi kuangaliwa, je, hii uanze kutafuta sijui hii ni sunna, hii sijui ni hivi, sijui hii ni hivi. Wewe fanya tu maadamu ni ile jambo linatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, yeye hazungumzi kwa matashi yake, yote anayozungumza ni wahi.
Mimi na wewe leo tumejaa mazungumzo yetu, baadhi tunavyoamua na tunaangalia maslahi ya wengine. Kuna wakati tunaogopa kusimamia haki, kuna wakati tunafanya hivi, tunafanya hivi, kwa sababu sisi tumetawaliwa na nafsi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, in huwa illa wahyun yuha. Kwa Abu Lubaba akarudi Madina akiwa amejawa na huzuni, amejawa na hasra, majuto kabisa, anajuta. Sha'ara Rasulu sallallahu alaihi wasallam alkarim bima yahtamilu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akahisi lile ambalo kwamba lina gonga gonga katika kifua cha Abu Lubaba kwamba kama amepata huzuni, min awatifa mutadhariba, kutokamana na hisia zenye kugongana gongana. Amehisi kwa sababu kamwangalia maskini akamuona katika hali ile. Fa fi khilafati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lakini katika kuwekwa kwamba wewe uwe ndio kiongozi wa mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiondoka, jambo hili ni sharafun ma yudanihi sharaf, ni utukufu ambao kwamba haulingani na utukufu wa aina yoyote. Wewe leo hebu fikiria tu, baba yako akiwa bado yuko hai, kisha akawa anakupa kipaumbele, akwambia mambo fulani yako juu yako, mambo fulani yako juu yako, unajihisi vipi katika moyo wako? Unajihisi utukufu na unajihisi raha. Sasa je, leo huyu anapewa utukufu wa kwenda kubakia katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, kweli kuna utukufu zaidi ya huo utukufu? Lakini masahaba walivyo kwamba wanaona kwamba kwenda kwenye jihadi jambo lile ni kubwa, wanatamani washiriki na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa ukizingatia vile vilivyokuwa ni vita vya mwanzo, vita vya Badr. Wa fil hirmani min thawabi aljihad, lakini kunyimwa katika thawabu za jihadi, khasaratun ma ta'diluha khasara, pia ni khasara ambayo kwamba hailingani na khasara yote. Fatayyaba rasulu sallallahu alaihi wasallam khatirahu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamliwaza akamwambia, ebu usiwe na wasiwasi. Wa dharaba lahu bisahmin wa wa'adahu al-ajr fakana kaman shahida badran, akamwambia tutakupa na wewe vyote vitavyopatikana huko, na wewe ujira wako ni sawasawa na yule ambaye kwamba alishuhudia vita vya Badr. Usiwe na wasiwasi, wewe rudi zako Madina. Abu Lubaba akarudi zake. Dhalla Abu Lubaba mukhlisan li rabbih, Abu Lubaba aliendelea katika maisha yake yote kuwa ni ikhlasi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wafiyan bil bai'a, ni mwenye kutekeleza yale masharti ya bai'a, yale ya mkutano aliyokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kule Maka, akamwambia tutakulinda kwa mali zetu na watoto wetu kama vile tunavyolinda watoto wetu na wake zetu. Maisha yake yote hii ahadi aliitekeleza. Allati bai'a, ambayo kwamba bayaha linabiyihi sallallahu alaihi wasallam hatta kanat ghazwatu Bani Quraidha, aliitekeleza ahadi yake ya kulinda ile ahadi alimwahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka ikaja vita vya Bani Quraidha. Hapa ndo likatokea tukio kidogo likamtelezesha na ile ahadi yake alimwahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ahadi yake alichukua kwamba atamlinda Mtume na hatomfanyia khiana ya aina yoyote na hatomfanyia chochote na atamlinda, na aliendelea hivyo hivyo mpaka vikaja hivi vita vya Bani Quraidha. Vita vya Bani Quraidha ni vita vilitokea katika mwaka wa 5 wa Hijria, mwaka wa 5 wa kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, na vilikuwa katika mwezi wa Shawwal katika kauli ya jumhuri ya wanawachuoni kama walivyotaja wengi wanawachuoni wa sira. Na hivi vita tutaelezea kadri tunapokwenda mbele sababu yake na tukio lililotokea mpaka huyu Abu Lubaba akatengua ahadi yake akateleza. Lilomtelezesha ni lipi? Haithu kaba jawaduhu kabwatan ma kanat takhturu lahu ala bali, aliteleza na farasi wake, kwa maana kwamba ni kinaya, ni fumbo la kuonesha kwamba huyu bwana aliingia kwenye makosa. Hivi vita vya Bani Quraidha ambavyo kwamba ni vita vilifanyika mwaka wa 5 na vilitanguliwa kabla yake ya vita vya Ahzab, ambavyo ndio vile vita makafiri waliokusanyana kutoka pande mbalimbali kwenda kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake kwenda kuwapiga vita. Ili tukifahamu hichi kisa Ni vizuri tukakumbushana hivi vita vya Ahzab, kwa sababu katika kurejea mambo kuna ndani yake kuna kulithibitisha yale maaluma, yanabaki rusukha, yanabaki kutulizana katika vichwa vyetu. Katika mwaka wa 5, si twafahamu vita vya mwanzo vya Kiislamu vilikuwa ni vita vya Badr. Vilivyotoka Badr vikaja Uhud, na vita vyote hivi viwili ni vita ambavyo kwamba Mtume alipigana na Makureish, makafiri wa Maka. Hivi vya mwanzo viwili vilivyoisha hivi vita viwili, Makureish walishawishiwa na baadhi ya Mayahudi kwamba wale Mayahudi waliofukuzwa kule Madina ambao ni Bani Nadhir walikwenda kwa makafiri wa Maka wakawaambia, hebu tokeni, tutokeni kwa nguvu, tukusanyane sote sisi Mayahudi na kabila hili na kabila hili na kabila hili na makabila hili. Wakakusanyana makabila tofauti, twendeni tukamzunguke Muhammad Madina. Vikaitwa vita vya Ahzab kwa sababu vilikusanya makundi mbalimbali. Na jina jingine utavisikia vaitwa vita vya Khandaq kwa sababu ndani yake lilichimbwa shimo la Khandaq. Kwa ukisikia Ahzab na Khandaq ni vita, ni hicho hicho vita kimoja, usichanganye. Ahzabu nini maana yake? Walikusanyana watu makundi kwa makundi, ndio maana vaitwa Ahzab. Khandaq nini? Ni kwa sababu walichimba shimo kubwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa rai ya Salman al-Farisi, yule sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alitoa rai hiyo. Kwa wale makafiri walikusanyana wakiwa na Mayahudi, wakaja zao mpaka Madina. Walipofika Madina ndio wakalikuta lile shimo limechimbwa kubwa, kwa hiyo hawakuweza kuvuka kwenda kupigana nao. Lakini huku nyuma ya Madina, nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna Mayahudi wanaitwa Bani Quraidha ambao wako upande wa janubu, wako upande wa kusini mwa Madina, wako nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa huku mbele kuna makafiri wamekuja na huku nyuma kuna Mayahudi. Lakini hawa Mayahudi wa Bani Quraidha, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewekeana nao mkataba kwamba lau kama watakuja watu kutupiga vita sisi hapa Madina, nyie mshirikiane na sisi kuwapiga wale watu, na ikiwa hamtoshirikiana basi msije mkashirikiana na wale kunipiga mimi vita. Wakaekeana mikataba, kila kitu wamekubali. Sasa wakati wale ndio wamekuja wale makafiri, hawana njia ya kwenda kupigana na Waislamu, wakaanza kupita baadhi ya watu kwenda kuwashawishi wale Bani Quraidha waliokuwa nyuma ya Mtume huko wavunje ahadi yao, wanawaambia tumewajieni na jeshi, Muhammad la qibala lahu, haliwezi jeshi hilo. Kwa ili nyie muwe salama, mnachotakiwa mjiunge na sisi, muanze kuwapiga na nyie huko. Wakashawishiwa tangu hawataki mpaka wakavunja ahadi yao hawa Bani Quraidha. Kwa hiyo kuvunja ahadi yao ikawa Mtume sasa sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, hofu ile watanda ikawa ni kubwa mno. Mbele wana maadui, nyuma wana maadui. Mwenyezi Mungu analisimulia tukio hilo kwenye Qur'anul Karim, anasema katika Suratul Ahzab, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, udhkuru ni'matallahi alaykum, ikumbukeni neema Mwenyezi Mungu juu yenu, idjaatkum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa izaghatil absaru wa balaghatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliya almu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Anasema kumbukeni neema Mwenyezi Mungu pale walipokujieni watu wako juu yenu na wengine wako nyuma yenu, ikawa nyie hamuna cha kufanya, lakini kwa kuwa imani yenu ni kubwa, Mwenyezi Mungu akaleta malaika wakawasaidia, akaleta upepo, fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Wale makafiri wameika kambi kule, wale walikusanyana kule nyuma, kule nyuma mbele ya Khandaq, hawawezi kuvuka, wakaweka kambi. Ubaridi ulikuja mkubwa, upepo ukavunja vunja yale mahema yao yote, na baridi ikawa kali, wakasema hatuwezi tena kukaa hapa, wakaamua waondoke wende zao. Sasa kizaazaa kiko kwa nani? Kiko kwa hawa Bani Quraidha ambao kwamba wao walidhania Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kupona na hivi vita, atapigwa tu, atauawa.
Kwa walichokifanya nini? Ndio haya ambayo kwamba yaliyotokea. Mwenyezi Mungu anasema idjaukum min fawqikum wa min asfala minkum wa izaghatil absaru, macho yaliyowatoka masahaba, wa balaghatil qulubul hanajir, nyoyo zilifika katika mitulinga, watadhunnuna billahi dhununa. Mwenyezi Mungu kisha anasema hunalika btuliya almu'minuna, hapo Waislamu walipewa mitihani ya kweli, wazulzilu, na walitikiswa zilzalan shadida, mtikiso uliokuwa mzito. Wengine wakasema angalia Muhammad ilikuwa anatuahidi tutapata hivi tutapata hivi, leo sisi tuna uoga mkubwa hapa baina yetu. Kwa hiyo huyu Abu Lubaba kuna tokeo lilitokea hapa. Sasa baada ya kuwa wale makafiri wameondoka, wamerudi zao wote, kisa ni kirefu na kila siku watu wakisimulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupata habari kwamba makafiri wa Makka na waliokusanyana wameondoka, akarudi zake Madina. Jibrili pale pale akamjia akamwambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, qad wada'ta silah, silaha umeiweka chini, lakini Mwenyezi Mungu anakuamrisha usije ukapitwa na siku ya leo, isipokuwa uhakikishe tayari mnakwenda kwa Bani Quraidha kwenda kuwamaliza na wao, si wamevunja ahadi, nendeni na wao mkawashughulikie wale wameondoka. Mtume akasimama akawaita masahaba zake akawaambia, la yusalliyanna ahadukumul asra illa fi Bani Quraidha, asije akaswali mmoja wenu swala ya alasiri leo hapa Madina, isipokuwa ahakikishe hii swala ameiswali Bani Quraidha. Masahaba wakatoka huko mbele, wakati wanatoka kukatokea khilafu baina yao, wakagawanyika makundi mawili. Wengine wakasema vipi tuswali la asri, maana wakati wa alasiri uliingia na wao wakiwa wako njiani. Wakasema Mtume ametuambia tusiswali la asiri mpaka tufike wapi? Bani Quraidha. Kwa hiyo sisi hatuswali mpaka tuingie Bani Quraidha. Baadhi ya masahaba wakasema ile alivyotuambia ilikuwa anatuambia anatuharakisha tufike mapema tu, tusicheze cheze njiani, twende tuwahi upesi, kwa bora tuswali wakati wa swala umeingia. Wakagawanyika makundi haya mawili, wengine wakaswali la asri pale pale, wengine hawakuswali mpaka walipofika katika ule mji wa Bani Quraidha. Hapo unajifundisha kitu gani? Unajifundisha kwamba maswahaba wametofautiana na rai baina yao na mtume akiwemo baina yao. Sasa leo sisi tuko mwaka 1444. Hivi kweli tunaweza kuzuia khilafu za kufahamu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Haiwezekani. Ikiwa tu neno moja Mtume amewaambia masahaba zake wasiswali la asri mpaka waingie Bani Quraidha, lakini hawa walilifahamu hivi na hawa walilifahamu hivi, na walivyokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume hakuwatia aibu hawa wala hakuwatia aibu hawa. Hivyo hivyo katika masala mengine yale ya wale waliokosa maji wakatayamma, wakatia tayammum, kisha baada ya kumaliza kuswali maji yakaonekana, wakarejea baadhi yao sala na baadhi yao wakasema sisi tayari tumetekeleza wajibu, tuwarejea nini? Walipomwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwatia aibu hawa wala hakuwatia aibu hawa. Hiyo ndiyo adabu za kutofautiana, kukubali na kuwa na kifua kipana katika kuikubali rai ya mwenzio. Usiwe na kifua kigumu kwamba wewe unaona kile ambacho kwamba unakiona wewe ndio ambacho kwamba ni cha usahihi na alichokuwa nacho mwenzio sio cha usahihi, ni cha batil. La, lazima ikhtilafu haziwezi kuzuiwa baina yetu. Ndio maana ile aya iliyokuja kwenye Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Angalia neno lilotumika pale, shikamaneni nyote na habli ya Mwenyezi Mungu, shikamaneni na dini ya Mwenyezi Mungu, lakini wala tafarraqu, msitafarikiane. Hakusema wala takhtalifu, msitofautiane, kwa sababu ikhtilaf waridun, ipo ikhtilaf, hasa ikiwa ni katika mambo ya furua, mambo yale ambayo kwamba ni matawi ya dini, hayawezi yakakanushwa baina yetu, lakini yale ambayo kwamba ni katika asli ya dini, katika misingi ya dini, yale ndio ambayo kwamba yanakatazwa. Na wanawachuoni hayo ambayo kwamba ni masaili ya dini wenyewe wana tofauti, ni yapi hayo ambayo kwamba ni asli ya dini hayatakiwi kutofautiana.
Wako ambao wanasema ni haya tu, wapo wanaosema ni haya tu. Sahibu kitab Al-Qanun, aliotunga kitabu Al-Qanun, Ad-Doktor Muhammad Nuaim Sai, kuna baadhi ya masail, baadhi ya masuala wanaochuoni wengine wameyafanya ni katika misingi ya dini, lakini yameweka ni katika matawi ya dini. Kwa kutofautiana kupo. Sasa tukio letu la huyu Abu Lubaba aliloliteleza ni lipi? Wazalla zallatan ma kana yatakhayalu annaha tasduru anhu, alikosea kosa alikuwa hadhani kama kosa lile anaweza akalifanya yeye Abu Lubaba. Ni kosa gani? Dhalika anna rasula alayhi salam tawajjaha ba'da ghazwati al-Khandaq ila Bani Quraidha. Hiyo ni kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya vita vya Khandaq au vita vya Ahzab alielekea Bani Quraidha liyuadibahum, ili apate kuwatia nini? Kuwatia adabu. Jazaa nakthihim biahdihim, kwa malipo ya yale ambayo kwamba wamevunja ahadi yao na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa khiyanatihim lahu wa ghadrihim bilmuslimin, na khiana yao na kufanya hadaa na kufanya khiana kwa Waislamu na khiana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa atbaqa ala husunihim min kulli janib, Mtume akazunguka yale mangome yao, madude yao waliokuwa nao wale Bani Quraidha, maana walijifungia kwenye mangome. Akakita kambi pale kwa muda wa siku 25, wamo ndani wale Bani Quraidha mule mule, wametia wanyama wao, wametia wake zao na watoto wao wote wamejifungia ndani mule. Mtume kakita kambi chini. Wa ahata bihim ihatata alqaidi bilunuq, akawazunguka kama vile inavyozunguka kitu, ile pingu inavyozunguka shingo, kawazunguka namna hii wote Bani Quraidha. Falamma ishtadda alaihim alhisar, kuzungukwa kulipokuwa pakubwa sasa, wametekwa kwa muda mrefu, hawataki kutoka mule kwenye majumba yao. Wale Bani Quraidha wakamtuma mtu aende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aende akawaambie kwamba sisi twataka Saadi bin Muadh ambaye tumemsoma katika durusi zetu pia, awe aje kuwa ndio atakayetoa hukumu sisi tufanywe nini. Wakamchagua Saadi bin Muadh. Ukumbuke kwamba huyu Saadi bin Muadh radhiallahu anhu, yeye ilikuwa katika hivi vita vya Ahzab amepigwa mshale hapa, umemgoru sehemu hizi hapa, damu yachuruzika tu. Yuko katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anauguza jeraha. Mayahudi wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuletee Saadi ndio aje toe hukumu sisi tufanywe nini. Kwa nini walimchagua Saadi? Kwa sababu kabla ya kuja Uislamu wao na huyu Saadi na kabila la Aus walikuwa na alaka, walikuwa na mafungamano. Kwa wakaona huenda ikapita huruma. Saadi alipokuja bin Muadh pale alipoletwa, kabebwa mahmulan, kaletwa paka pale kwa Bani Quraidha kwenye ile ngome lao, na wao wanasikia wako juu kule, hawashuki. Kwa siku sita, usubuhi wake na mchana wake amefungwa katika nguzo ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta jaahu alfaraj min as-samaa inda sahari lailati as-sabi'a, mpaka ikaja sasa ile bishara ya kumpa habari nzuri katika usiku wa saba, habari inayokuja kumsafisha kutokamana na matatizo yake aliyokuwa nayo, kutokamana na kosa lake alilolifanya. Wa kana dhalika fi baiti Ummi Salama ridwanullahi alayha. Na bishara hiyo wakati yatokea, Mtume ilikuwa yuko zamu katika nyumba ya Ummu Salama, ndio ikashuka aya ambayo tutaisoma. Qalat Ummu Salama, akasema Ummu Salama, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam inda sahari wa huwa yadhaku faqultu mimma tadhaku ya Rasulallah adhaka Allahu sinnak. Asema Ummu Salama, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku anacheka kicheko, nikamuuliza mimma tadhaku ya Rasulallah, unacheka nini ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala sallallahu alaihi wasallam, taba Allahu ala Abi Lubaba, Mwenyezi Mungu amempa msamaha na amemsamehe nani? Abu Lubaba. Qultu, nikasema mimi Ummu Salama, afala ubashiruhu ya Rasulallah, waonaje mimi niende nikambashirie kwamba umesamehewa wewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala sallallahu alaihi wasallam, bala, ndiyo, inshiti, ikiwa utataka nenda ukambashirie. Faqamat Ummu Salama, Ummu Salama akasimama ala babi hujratiha, katika Mlango wa chumba chake, kwa sababu hujurati nabii, vyumba vya mtume vilikuwa kwenye msikiti hapa tu kwa mbele. Wadhalika qabla an yudraba alhijabu ala nisai nabii sallallahu alaihi wasallam, waqalat, kabla aya za hijabu hazijashuka. Kisha akasema, kasimama pale katika mlango, ya Aba Lubaba, huyu mke wa mtume anamwambia Abu Lubaba, faqad taba Allahu alaika, Mwenyezi Mungu amekusamehe, amekupa msamaha kwa dhambi lako. Qalat Ummu Salama, Ummu Salama anasema fathara nnasu ilaihi liyutliquhu, watu wakawa wanamiminika kwenda kumfungua, wanakwenda pale msikitini kwenda kumfungua. Faqal, akasema la, hapana, wallahi hatta yutliqani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biyadi, msinifungue mpaka aje anifungue Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mkono wake mwenyewe aje hapa. Falamma kharaja ar-rasulu alayhi salatu wassalam ila salah, Mtume alipotoka kwa ajili ya kwenda kuswali, atlaqahu binafsihi, akamfungua mwenyewe kwa mkono wake. Laisa fi wus'i ahadin an yuqaddira farhata Abi Lubaba bitaubati llahi alayhi, hakuna mtu yoyote hapa anaweza kuifikiria furaha aliyokuwa nayo Abu Lubaba wakati anatangaziwa toba. Yani wewe uko katika hali kama ile, umejinyima chakula, umejinyima nini, muda wa siku 6 kwa kosa ulilofanya, kisha yatangazwa toba, furaha yake inakuwa ni ya namna gani? Kila mtu afikirie, lakini anasema hakuna mtu anaweza kufika kikomo akasema furaha yake ilikuwa ni namna hii, au an yatasawwara mada bahjatihi biridha nabiyihi sallallahu alaihi wasallam anhu faqad dhalla mundhu dhalika alyawm, akaendelea kuanzia siku ile, yaqra'u qawla Allahi azza wa jalla alladhi nazala fihi, akawa anaisoma aya ya Mwenyezi Mungu ambayo pia imeshuka kwake yeye, wa akharuna i'tarafu bidhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a asa Allahu an yatuba alayhim inna Allaha ghafurur rahim. Ilikuwa kila mara anaisoma aya hii. Wapo miongoni mwa waumini, maana katika surati Tauba hii aya iko ndani ya surati Tauba. Ziko aya nyingi ambazo kwamba zinaashiria madhambi yaliyofanywa na watu mbalimbali, wakiwemo wanafiki na wakiwemo baadhi ya masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utakuta ukisoma surati Tauba utakutana na aya yasema wa minhum, miongoni mwao hao wanafiki wana sifa hizi, miongoni mwao hao wana sifa hizi. Sasa hii aya inasema wa akharuna, miongoni mwao hao masahaba itarafu, wamekiri bidhunubihim, kwa madhambi yao, khalatu amalan salih, kwa kuchanganya matendo yao mazuri, wa akhara sayyi'a, na mengine yasiyokuwa mazuri. Asa Allahu an yatuba alaihim, Mwenyezi Mungu tayari amewasamehe kwa kutubia kwao na kutaka msamaha. Inna Allaha ghafurur rahim. Wa kana kullama qaraa dhalik, na yeye ilikuwa kila akisoma aya hii, fadhat ainahu, macho yake yanatiririka, farahan, kwa kufurahi, bitaubatillahi alayhi, kwa tauba ya Mwenyezi Mungu kwake yeye. Huyu ndio Abu Lubaba ambaye kwamba kisa chake ndio kilipoishia hapa. Mambo ya kujifundisha katika kisa chake, mambo ya msingi kabisa. La kwanza, tuangalieni jinsi masahaba walivyokuwa na muhasabatu nafsi wa upesi, kuzihesabu nafsi yao kwa upesi. Yani mtu ameteleza pale pale, analiwahi lile kosa lake, anajilaumu na anajikera kwamba alichokifanya ni jambo adhim, ni jambo kubwa. Sasa leo huyu Abu Lubaba, sahaba ambaye tumemsoma, hakufanya kosa la ulimi wala hakufanya kosa lolote ambalo kwamba katika mtazamo wa mmoja wetu linaweza likawa ni kubwa. Ni kosa la kuashiria tu kwa mkono wake kwamba nyie mkishuka kwenye hukumu ya Mwenyezi Mungu ya Mtume mjue ni kuchinjwa. Kwa mkono tu ameashiria, ikawa kujilaumu kwake namna hiyo. Jambo la pili tunalojifundisha ni jinsi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyokuwa na mahaba na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwamba wanapoamrishwa jambo wanakuwa hawana wao kurudi rudi nyuma, maadamu ni amri ya Mwenyezi Mungu na ni amri ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, basi wao wanakuwa ni wepesi wenye kuitekeleza ile amri ile. Na ile aya iliyoshuka kwa Abu Lubaba, mwanawachuoni Ibn Kathir anasema Hadhihi alaya amma, hii aya ni amma, ni ya watu wote. Ile aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, la takhunu Allaha war rasul, msimfanyie khiana ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mtu anaweza kaona ile aya imeshuka kwa Abu Lubaba tu. La, alibratu biumumi lafdhi la bikhususi asbab. Zingatio linalozingatiwa ni kwamba ile inalenga watu wote, sio kwamba inazingatiwa kwamba imeshuka kwa fulani. La, sote sisi tunakatazwa na Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an, la tahunu Allaha war rasul, msimfanyie khiana Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na kumfanyia khiana Mwenyezi Mungu na mtume wake ni kuzifanyia khiana sheria zake. Mwenyezi Mungu ameamrisha watu wasali, Mwenyezi Mungu ameamrisha wewe ufanye hivi, mtume ameamrisha wewe ufanye hivi, lakini unafanya khiana. Watahunu amanatikum, wala msizifanyie khiana amana zenu. Amana zenu zipi? Ni zile ahadi tulizochukuliana baina yetu. Tumepeana ahadi baina yetu kwamba hivi na hivi, tuhakikishe kwamba tusije tukafanya khiana katika ahadi zetu. Sasa hebu angalia leo, jambo la kufanya khiana ya Mwenyezi Mungu na mtume wake limewekwa sawa sawa na kufanya khiana baina yetu. Yaani leo wewe ukichukua ahadi na mtu kumtekelezea jambo lake au kumsimamia jambo lake kisha ukalifanyia khiana, khiana ile ni sawa sawa na khiana kumfanyia Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Mu'minun, wakati anataja indama dhakara Allahu subhanahu wa ta'ala awsafa almu'minin, wakati Mwenyezi Mungu anataja sifa za waumini akasema qad aflaha almu'minun, wamefaulu waumini, alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lahwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un. Miongoni mwa waumini sifa zao ni wale ambao kwamba wenye kuchunga ahadi zao na amana zao. Unapovunja ahadi au amana, ujue ni sawasawa kuvunja ahadi na amana ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. La takhunu Allaha warasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya katika misingi ya wema, misingi ya bir, ni yule mtu mwenye kutekeleza ahadi yake. Anasema katika Suratul Baqara, laisa albirra, ucha Mungu na wema sio antuwallu wujuhakum, kuelekeza nyuso zetu pande za mashariki na magharibi, walakinna albirra, lakini wema, man amana billahi, ni mkumwamini Mwenyezi Mungu, wal malaika wal kitabi wan nabiyyin wa ata almala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakina wabna sabil wasailina wa fi riqab. Kisha Mwenyezi Mungu anasema, anataja huko mbele na wale wenye kutekeleza ahadi, walmufuna biahdihim idha ahadu wasabirina fil ba'sa'i wadh-dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu, wao ndio walioamini waliosadiki. Kwa hiyo tumejifundisha katika hivi visa vya Abu Lubaba, kukosea kupo, binadamu yote hajalindwa na makosa. Kullu bani adam khata, kila mtu anakosea. Hao masahaba wamekosea mpaka zimeshuka aya juu yao. Seuze mimi na wewe binadamu wa kawaida ambao kwamba hatuna isma yoyote, hatuna kulindwa kokote. Waliokuwa karne bora masahaba wameteleza zikashuka aya. Mimi na wewe tukikosea tuchukue kigezo kwa kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sharti iwe jua bado halijatoka magharibi na iwe bado roho haijafika kwenye mtulinga. Hapo ndio toba yako inaweza kukubalia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na
Bani Nadhir walipoelekezwa ile kwamba watachinjwa,
Bani Quraidha na
waliteremka au kuteremka?
tena waliteremka na hukumu ikapita, wakawa wanachinjwa, na zimekuja katika riwaya, yani ili mtu kuonekana mtoto ilikuwa paka wakifunguliwa kuangaliwa, je, huyu ni mtoto kweli? Kama hajaonekana bado alama za kubaleghe zozote kidhahiri, anafunguliwa anaangaliwa, je, amebaleghe kweli au hajabaleghe? Na wale wanaume wakawa yamechimbwa mashimo, wakawa wanachinjwa, na wanawake wakachukuliwa mateka, na ardhi zao za Khaibar kule zikachukuliwa na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hayo ni katika vita vya Khandaq na vita vya Ahzabu ndio yaliyojiri. Inshallah tukipata muda tutakuja kuelezea kwa upana na kwa ufasaha zaidi inshallah. Mwenyezi Mungu atuwafikishe inshallah. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuyafanyia kazi mambo mazuri tuliyozungumza ya Rabbi, na atusamehe makosa yetu na warehemu wazee wetu na mashekhe zetu na jamaa zetu waliotangulia mbele za haki, atubarikie katika ilmu na katika umri, na atupe kila la khair ya Rabbi, atupe mwisho uliokuwa mwema ya Rabbi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.